Na mkinichagua mimi nitaanza na mambo mawili. Ya kwanza nitawaunganisha wote.
Nitajitahidi kusaidiana na Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati yetu tendaji na nyie wenye viti kuweza kufikia yale ambayo yamekusudiwa.
Kwa majina naitwa Isack Joseph. Jamani, hichi kiti nafikiri mkinipa ni wakati sahihi.
Naitwa Ojungu Pilian Salekwa, ni diwani wa kata Laroi na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Arusha, na leo nilikuwa mwenyekiti wa muda kwenye kamati maalum ya kuchagua viongozi wa ALAT mkoa wa Arusha. Uchaguzi ulifanyika vizuri na matokeo ni kama ifuatavyo. Wagombea nafasi ya wenyekiti wa ALAT mkoa wa Arusha alikuwa ni mstahiki meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Maximilian na Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya Monduli Mheshimiwa Isaac. Matokeo ni kwamba mshindi ni mstahiki meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Maximilian aliyepata kura 15, na nafasi ya pili alikamata Mheshimiwa Isaac aliyepata kura 13. Kwa hiyo tulimtangaza rasmi kwamba mshindi ni Mheshimiwa Maximilian kwa kipindi cha miaka 5. Nafasi ya makamu mwenyekiti mgombea alikuwa ni mimi peke yangu, diwani Ojungu Salekwa ambaye nilipita bila kupingwa. Nafasi ya ukatibu pia alipita ni Mheshimiwa Waziri Morris, pia alipita bila kupingwa. Na nafasi ya mbunge mteule mwakilishi amepita Mheshimiwa Noah Lembri Saputu kutoka Arusha DC. Kwa upande wa kamati tendaji wagombea walikuwa 7 na matokeo ni kama ifuatavyo. Mshindi walikuwa ni wagombea watano ndio wameshinda. Mheshimiwa Glory alipata kura 14 kutoka halmashauri ya Arusha Meru DC. Mshindi wa mwingine pia Miriam alipata kura 21. Mheshimiwa Isaya Doita kutoka halmashauri ya wilaya ya Arusha amepata kura 13. Pia kwa upande wa wenyeviti wa halmashauri ilikuwa lazima apatikane mwenyekiti mwakilishi ambaye ni Mheshimiwa John kutoka halmashauri ya mji wa halmashauri ya jiji ya Karatu, na mwingine ni mkurugenzi wa Monduli Mheshimiwa Steven Ulaya. Kwa hiyo hao kwa sasa ndio wajumbe au ndio viongozi wa ALAT mkoa wa Arusha. Uchaguzi umekwenda vizuri na tumepokea matokeo, tumemaliza kikao chetu salama.
Nini matarajio yako kutoka kwa viongozi hao?
Matarajio yetu sisi ni kwanza, tumeomba ushirikiano kwa wajumbe ili tuweze kutimiza malengo ya ALAT mkoa na hatimaye ALAT taifa katika kutetea maslahi ya waheshimiwa wenye viti na zaidi sana kuleta maendeleo katika mkoa wetu na hatimaye nchi yetu kwa ujumla.
Naitwa Maximilian Matle Iranqhe, ni mstahiki meya wa jiji la Arusha, lakini sasa hivi mwenyekiti wa ALAT tawi la mkoa wa Arusha. Mimi kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya shughuli iliyoendelea leo mahali hapa, lakini pia niwashukuru sana wajumbe walionichagua kuwa mwenyekiti wao, kwa maana wenyeviti wa halmashauri, wakurugenzi na wale wajumbe wawakilishi. Ninashukuru sana kwa sababu mimi ni diwani wa mara ya kwanza, ni meya kwa mara ya kwanza, na sasa hivi nimekuwa mwenyekiti wa ALAT kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nina sababu nyingi sana za kumshukuru Mungu. Lakini kama mlivyosikia na kama nilivyosema, lengo langu ni kuwaunganisha watu wangu wote kwa pamoja ili tuijenge ALAT yetu upya. Zamani zile kulikuwa na migogoro ya hapa na pale, lakini mimi siamini, kwa sababu tumepewa kamati tendaji nzuri ambayo kila mtu inaonekana ana focus ya kuitoa tawi letu la ALAT mkoa wa Arusha kutoka mahali tupo kwenda sehemu ambayo ndoto yetu inataka kutupeleka. Kwa hiyo nina uhakika sana kwamba timu iliyochaguliwa ni nzuri na timu iliyochaguliwa ni timu ambayo itatuvusha. Sasa kuna msemo wa Kiingereza unasema, if you want to go fast, go alone. If you want to go far, go with the team. Mimi ninaenda na timu hii kwa sababu ninaamini kwamba tunataka kwenda mbali. Lakini la pili, kama mnavyojua, madiwani wana changamoto nyingi sana kwenye kata zao. Ukisikia diwani, maana yake misiba ni ya kwake, ada ya mtoto ni ya kwake, magonjwa ni ya kwake na mambo mengi. Mimi ahadi yangu kwa timu hii na kwa uongozi mzima wa ALAT mkoa wa Arusha ni kwamba tutaungana kwa pamoja, tutajenga hoja ambayo tutaipeleka ALAT taifa ili pia tuangalie maslahi ya madiwani yanaboreshwaje. Kumbuka diwani anachaguliwa na wananchi kama ambavyo mbunge anachaguliwa, lakini pamoja kwamba mbunge ana eneo kubwa kidogo la kiutawala, lakini mapato ya diwani na mbunge hayafanani hata kidogo. Kwa hiyo ninafikiri kuna kila haja ya kuboresha pia maisha ya madiwani wetu ili waweze kufanya kazi nzuri, ili waweze kuwatumikia wananchi katika hali ya utulivu. Kwa hiyo hilo pia tutaenda kulisimamia na mambo mengi mengi mengi. Arusha ni jiji la kitalii, Arusha ni mkoa wa kitalii. Tunataka tuubadilishe huo mkoa uwe mkoa wa kitalii kweli kweli, kwa kuboresha mazingira, kwa kuboresha ulinzi, kwa kuboresha usalama na kila kitu. Kwa hiyo kwa ujumla niseme tu Timu hii iliyoko mahali hapa leo, kwa maana wenyeviti wa halmashauri, wakurugenzi na wajumbe kutoka kila mkoa, hawajafanya kosa kutuchagua sisi, na mimi niahidi kwamba tutawapa ushirikiano mzuri, tutafanya kazi nzuri, kazi njema, kazi ya kuitoa Arusha mahali ipo kwenda sehemu ambayo tungetamani iwe itakavyokuwa.
Naitwa Isaya Doita, ni diwani kata ya Ngarenaro, na pia ni mjumbe wa ALAT mkoa. Na kwa bahati nzuri leo nimepata nafasi ya kuchaguliwa kuwa mjumbe wa kamati tendaji ALAT mkoa. Mchakato ulikuwa ni mzuri, tunashukuru watu wamepiga kura za wazi vizuri kabisa na wamepatikana watu kidemokrasia kama mlivyoona ninyi waandishi wa habari, na ndio maana wengine pia tumepata nafasi ya kuwa kwenye kamati tendaji. Lakini kubwa zaidi kuchaguliwa ni hatua. Wenzetu wametuamini, wametupa nafasi ya kuwa viongozi wao. Jambo kubwa ambalo limesemwa ni hasa changamoto zinazo mheshimiwa diwani. Na kwa dhati kabisa tutasimama imara kuhakikisha kwamba tunaangalia kwa kina haswa maslahi ya madiwani wetu. Wanafanya kazi kwenye mazingira magumu. Tunahitaji kukaa chini na kuangalia kama viongozi wao wa mkoa wa Arusha, maoni yetu yatakwenda taifa ni maoni ambayo yatakwenda kuangalia diwani anafanya shughuli zake kwenye mazingira gani na nini ambacho kinatakiwa kufanyika kwa yeye. Lakini sio yeye tu, mimi binafsi tunaangalia nafasi ya wanasiasa wetu. Kwa mfano hata wenyeviti wetu wa mitaa wanafanya kazi katika mazingira ambayo kwa kweli hayaeleweki. Ndio maana unakuta saa zingine shughuli hizi za serikali usimamizi unakuwa sio mzuri, mtu ambaye hajajipanga vizuri hata kiuchumi na nini. Lakini sasa kwa kuwa tumepewa nafasi hii, tutakwenda kuwasemea madiwani wetu, kuishauri serikali ikae pamoja na sisi ambao ni wakilishi wao na tuko karibu na wananchi hata kuliko wabunge wetu. Pia tunaomba wabunge wetu pia kule bungeni waendelee kutusemea na tunaomba waende sasa. Yeah.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.